Unity. You are my energy, my guiding light. We are unity. We are unity. We are unity. Although the rain might pour, a thunder starts to roar. The lightning wakes the wave, but through it we are brave. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not
2 years ago, we came to this school as babies with blank minds, but today we are transformed by the power of education that Miss Boniface Ndengo and Margaret Wasunga has offered us. We should share. Good morning, everybody. In front of you, we are Standard 2 pupils from BSMART School. We want to share with you about animals. Welcome. Animals. Animals are divided into groups. Domestic animal and wild animal. Domestic animals are animals that are kept at home. Example are cow, goat, sheep, and so on. Wild animal. Wild animal are animals that are not kept at home. They live in forest. Example are elephant, giraffe, tiger, and so on.
Today I go talk about transmission of malaria. Malaria is transmitted by a female mosquito called the Anopheles. The mosquito carries a parasite called the Plasmodium. Malaria occurs when a mosquito bites a person and therefore inject Plasmodium parasite. The symptoms of malaria include fever, headache, nausea, feeling cold and shivering, joint pains. Malaria can be prevented by using a mosquito bed net and spraying insecticide.
Kabisa ni kutoa elimu iliyo bora kwa watoto wetu. Kwanza kabisa kitaaluma, tunahakikisha kwamba mtoto ameshiba kitaaluma kufata au kwa kutokana na mtaala wa nchi yetu unavyoeleza. Watoto wetu tunahakikisha kwamba wako vizuri kitaaluma katika nyanja zote, masomo yote tunahakikisha wako vizuri. Na mbali na taaluma pia tunahakikisha kwamba tunakuza au tunaandaa watoto wenye uwezo wa kuwa wabunifu, wavumbuzi na wabunifu. Na pia tunakuza vipaji vya watoto wetu. Ukiona watoto wetu lengo katika kufanya hivyo tunapata watoto ambao wanajiamini. Ukitaka kupata watoto wanaojiamini hata katika kujieleza au katika kuzungumza au kuelezea mada fulani, njoo BSMART. Utawakuta watoto wenye uwezo huu wanajiamini, na hii ni kutokana na kwamba walimu wetu wamejitahidi sana katika nyanja hiyo kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa katika vipaji vyao, wako bora na wanakuwa wavumbuzi na wabunifu. Pia malezi, kwa upande wa malezi, sisi walimu tunakaa na watoto kama ni karibia masaa 10 au zaidi ya masaa 10 tuko na watoto. Kwa hiyo malezi mengi ni sisi ndio tunawalea. Ukiangalia malezi, tunalenga kuwa na watoto wenye tabia nzuri, maadili ya Kitanzania, maadili mema, kwa kuwapa pia chakula bora. Chakula chetu kama unavyoona tuna mashamba, tunalima hapa. Chakula kinachopatikana hapo ni kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu wanashiba, tunahakikisha wanapata mlo. Na hata hapo ukiona wanapenda sana, ukiwapa mlo mmoja wanakuambia this is not a balanced diet. I need a balanced diet. Wanalalamika, wanajua kulalamika kabisa. Unaweza kukuta wanakula mlo mmoja ugali maharage bila mboga, wanakuja kuuliza, "Sir, we didn't eat balanced diet today." Mpaka nashangaa hivyo. Na wanaelezea, wanajiamini. Anapokuwa anaongea hivyo wanajiamini kabisa.
Kwa kweli mkurugenzi wetu ana malengo makubwa sana. Amewekeza kabisa na ameweka nguvu katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza au tunatimiza haya mambo yetu, malengo yetu.
Watoto wengi wamesoma shule hizi za serikali, amesoma kwa masomo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wanavyokuja sekondari Kiingereza kinawapa shida. Sio kwamba watoto hawana uwezo, lugha, kwa sababu tumekuwa tukiona watoto angalau waliosoma shule za private wanapokuja kusoma huku sekondari, wakija huku ndio wanaofanya vizuri kwa sababu ya msingi mzuri wa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sisi BSMART, mbali na taaluma nzuri tunayoitoa kwa watoto wetu, tuko strict kwenye lugha ya Kiingereza. Watoto wetu kwa kweli ni wazuri ukiwashindanisha na watoto wengine. Watoto wetu ukiwakuta popote wanaongea lugha ya Kiingereza, na ukija shuleni kwetu sisi hukutani na bango sijui speak English, sijui no English, no service alipo. Sisi tuliwajengea misingi tangu mwanzo, wanajua. Hata ukiwakuta huko mitaani wanacheza, watoto wetu sisi wanaongea Kiingereza kwa sababu tumewaambukiza kwamba lugha ya Kiingereza ndio lugha, ndio msingi wa lugha yetu pia, na ndio lugha ya mawasiliano katika shule yetu. Kwa hiyo sisi watoto wetu kuanzia kindergarten, mtoto yule mdogo baby class akikanyaga kwetu ndani ya wiki 2, kwa sababu atakutana na mazingira ambayo hatasikia Kiswahili popote. Kwa hiyo analazimika kuanza kujifunza, ataongea broken English kwa muda mfupi, baadaye atashika vizuri wenzake na ataendelea vizuri. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwanza kwa yote ambayo tunayaona na maendeleo makubwa ambayo tunayaona kwa watoto wetu. BSMART tumejipanga kuwasaidia Watanzania wengi ili waingie katika ushindani wa kimataifa, kwa sababu unajua mtu akiwa competent katika lugha ya Kiingereza, na Watanzania wengi uzuri uwezo tu wa akili wanao, akiongeza na lugha basi anashindana vizuri kimataifa, popote pale anaweza kufanya interview. Lakini leo wengi tunakuwa na aibu, yani tunakosa kule kujiamini kwa sababu lugha hatuko vizuri. Kwa hiyo BSMART tumejipanga kuandaa Watanzania, watoto wa Kitanzania kuwa watoto wa kimataifa. Yaani tunaandaa watoto ambao wanaweza kusimama popote. Watoto wetu wanajiamini, tumewajengea uwezo wa kujiamini. Popote anaposimama, hata mbele ya halaiki ya watu wengi, anaweza kuongea bila shida, bila wasiwasi, kwa sababu amejengewa mazingira ya kujiamini. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi wote ambao wanawatakia watoto wao nia njema kwa ajili ya maendeleo yao makubwa ya baadaye, wawalete katika shule yetu ya BSMART. Tunapokea watoto kuanzia wa baby class mpaka darasa la 6. Kwa hiyo karibuni, karibuni BSMART. Mazingira yetu ni mazuri, tunayo magari kwa wale wazazi wanaoishi mbali, lakini pia tunao walimu waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi pia. Kwa hiyo tunawaandaa watoto kuwa watoto wa kimataifa ambao wanaweza kusimama popote pale. Asante sana.
Kujenga biashara. Sasa katika majukumu yetu kama kampuni ya HAIPPA, moja ya majukumu yetu makubwa ni kuwekeza kwenye biashara mbalimbali kwa ajili ya kutoa mchango wetu katika shughuli za sekta binafsi. Lakini pia shughuli ya pili ni ujenzi wa biashara mpya ambazo zinaibuka lakini zikiwa na malengo makubwa. Sasa moja ya biashara ambayo inaibuka na ina malengo makubwa ni taasisi ya elimu ya BSMART, ambayo ni English Medium School iliyopo manispaa ya Musoma mkoa wa Mara. Shule hii inajengwa kuwa kituo cha kimataifa cha elimu, sayansi na ubunifu, kama shule ya msingi ambayo inahudumia watoto, manake watoto ambao katika umri wa elimu ya msingi. Shule hii ni kituo cha nasari na elimu ya msingi ambayo ni shule iliyosajiliwa, lakini sisi HAIPPA tumekuja na maono makubwa ya kuongeza thamani kupitia kituo hiki, kwamba watoto wasiishie tu kusoma, bali iwe pia ni mahali ambapo wanajengewa ubunifu, wanajengewa uwezo wa vipaji vyao, alafu mwisho wa siku wanajengwa kitaaluma. Mtafahamu kwamba hii dunia mnayoiona kwa ujumla wake ni matokeo ya ubunifu.
Na elimu ni moja ya eneo ambalo linatumika kujenga ubunifu. Sasa kwa nchi nyingi za Afrika na sehemu kubwa sana ya shule zilizopo kwa sasa, eneo hili la ubunifu ni kama limeachwa. Sasa sisi kama taasisi ambayo inashughulika na masuala ya kukuza biashara mpya, lakini pia kukuza ubunifu, basi tumeona kwamba hii shule tunaweza pia tukaijenga ikawa ni moja ya shule ya mfano kwa Tanzania, na pengine baadaye ikawa ni shule ya mfano kwa Afrika Mashariki na Afrika nzima, kama kituo cha sayansi na ubunifu ambacho kinakidhi viwango vyote na matakwa yote ya Wizara ya Elimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kikiwa na vitu vya ziada ambavyo tunaamini wazazi watavutiwa na kuvipenda. Kwamba unaonaje tangu msingi mtoto anapoanza kutokea shule ya nasari ajengewe uwezo kama mwanasayansi, ajengewe uwezo kama ni mtu wa biashara, ajengewe uwezo kama ni mtu ambaye mwelekeo wake ni sanaa. Mtu ambaye labda anataka kuwa mwanamuziki, mtu anataka kuwa labda ni mchoraji, mtu anataka kufanya kitu fulani cha kisanaa, lakini aanze kujengewa msingi tangu mwanzo. Ninaamini hiki ni jambo ambalo mimi kama mzazi nao watoto na napenda hicho kitu, lakini tumefanya tu majaribio kwamba hebu tujaribu kuuza hili wazo kwa wazazi wenzetu tuone wangapi watavutiwa. Tumeona wazazi wengi pia wamependa. Hivi tunavyoongea, kituo mpaka sasa tunavyoongea kinahudumia watoto wanaofikia 300 ambao ni kuanzia nasari 1 mpaka darasa la 4. Sasa hapa tulipo tunasajili watoto wa mwaka wa masomo 2025 ambao ni watoto kuanzia nasari 1 mpaka darasa la 5. Kwa tunawakaribisha wazazi ambao wanadhani kwamba jambo hili linaweza ikawa na tija, basi waweze kutuletea watoto.
Je, unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.